Lakini nizungumzie sasa kauli moja nzito sana ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Bashiru. Mheshimiwa Bashiru, na nyinyi ndugu zetu wa vyombo vya habari ni mashahidi vile vile, aliwahi kusikika akisema kwamba atatumia vyombo vya dola kuhakikisha chama chake kinabaki madarakani. Hii kauli ni ya kupingwa sana. Kama Baraza la Wazee Taifa Chadema, hii kauli tunailani kwa nguvu zetu zote. Ni kauli potofu, ni kauli mbovu sana ya Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Bashiru. Mheshimiwa Bashiru, nataka kuambia kitu kimoja. Vyombo vya usalama vya Tanzania nzima vipo kwa mujibu wa katiba, vipo kwa mujibu wa sheria. Vyombo vya usalama vipo kwa ajili ya kulinda maisha na rasilimali za Watanzania wote. Vyombo vya usalama vya taifa vipo kwa ajili ya Watanzania wote, vipo kwa ajili ya vyama vya upinzani vyote, vipo kwa ajili ya kutenda haki kwa Watanzania wote. Huna haki, hamna kwenye katiba, hamna kwenye sheria, hamna sehemu yoyote kusema vyombo vya usalama kwamba viwe vinakilinda chama kilichopo madarakani. Hiyo hakuna kabisa. Wewe umepata wapi uthubutu wa kusema kwamba utatumia vyombo vya dola kuhakikisha CCM inabaki madarakani? Wazee tunapinga kauli hiyo na tunailani kauli hiyo, na tunataka kuambia vyombo vya usalama wote, hiyo kauli ni potofu, na nyinyi mnatakiwa kuhakikisha kwamba kutoa haki kwa vyama vyote vya upinzani, hasa hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi. Mheshimiwa Bashiru, kama bila kuomba radhi wa Tanzania na bila kurudia kauli yako ukawataka radhi wa Tanzania, kama wewe utatumia vyombo vya dola, umesema hutaki kuiga mfano wa UNIP, hutaki kuiga mfano wa KANU, wale walikuwa wameshindwa na wewe chama chako kimeshindwa. Hii ni udhihirishaji mwingine wa CCM kwamba hawakubaliki, hawatakiwi. Wamewaungua mabunge wetu, wamewaungua madiwani wetu, wanatumia vyombo vya dola kwamba hawakubaliki, hawatakiwi. Na madam hawakubaliki na hawatakiwa Tanzania walio wengi. Kwa hivyo Mheshimiwa Bashiru, kama uking'ang'aniza kusema kwamba wewe utatumia vyombo vya dola, na sisi Chadema tunasema tutatumia rasilimali yetu ambayo ni people's power. Kama wewe utatumia vyombo vya dola, na sisi tutatumia nguvu ya umma, halafu tutacheza mechi uwanjani, ataushindwa ndio tutachukua kikombe. Kwa hivyo katibu mkuu wa CCM, tunavingojea vyombo vyako vya dola, na sisi Chadema People's Power, nguvu ya umma iko uwanjani, tunavisubiri. Tunajua hao wote ni ndugu, ni family moja. Vyombo vya dola vote ni ndugu zetu, watoto wetu, wa Tanzania wenzetu. Lakini wewe Bashiru unataka kuleta fitna. Wewe Bashiru unataka kuleta mauaji ya watu wenye family moja, wa Tanzania ndugu wa moja. Wewe Bashiru unataka kuleta fitna. Kwa hivyo tunakwambia kabla mambo hayajaharibika, rudia kauli yako, waombe radhi wa Tanzania. Lakini sisi tumestahimili mengi sana na tumevumilia mengi sana. Mimi ni mkuu wa mwenyekiti wa baraza la wazee, niliwahi kutoa hotuba moja hapa vile vile kwamba tumevumilia mambo tuliovumilia, kwamba katika uchaguzi 2015 tulishinda sisi, tulipata kura milioni 8. Magufuli alipata kura milioni 6. Lakini vyombo vya dola wakishirikiana na tume wakabadilisha matokeo, wakampa Magufuli kura zetu milioni 8 na sisi akatupa milioni 6. Tukastahimili, tukawazuia watu wetu. La pili, tukataka kufanya maandamano ya ukuta, maandamano ya amani na salama, lakini Rais Magufuli ukatuzuia. Watu wetu wa Tanzania, nguvu ya umma ikituambia tufanye maandamano ya nguvu. Mwenyekiti wetu Freeman Mbowe akazuia, akasema hapana, tusubirini, tuvumilieni. Tukavumilia mara ya pili. Mara ya tatu kupitia Rais Magufuli na tume ya uchaguzi, katika uchaguzi wa serikali za mitaa ukatuengua madiwani watu wetu wote mkawaengua, viongozi wa serikali za mitaa wote ukawaengua nchi nzima. Ikabidi sasa Watanzania wakasema tuingie barabarani, lakini chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe akasema hapana, bado. Sasa sisi baraza la wazee, mimi nikatoa speech nikasema yale yalikuwa ni mambo ya uvumilivu wetu wa mwisho na ustahimilivu wetu wa mwisho. Baada ya pale hatutoweza tena kuvumilia.